Najua katika maadhimisho ya mwaka huu 2024 kauli mbiu inasema umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Waheshimiwa viongozi mliopo hapa, mahakimu na wadau wa mahakama, sote tunajua kikatiba mahakama ndiyo chombo pekee chenye mamlaka ya utoaji haki nchini. Wajibu huu wa mahakama ni budi uendane na mfumo jumuishi wa wadau wa haki jinai kwa lengo la kudumisha ustawi wa taifa. Ndugu zangu, pamoja na mambo mengi ambayo tungeweza kuyaongea, ifahamike kwamba juhudi za vyombo vyote vya haki jinai zina mchango mkubwa kwa jamii tunayohudumia. Ule wakati wa kurushiana lawama kwamba taasisi fulani imekwamisha jambo fulani haileti picha nzuri kwa jamii. Tushirikiane kwa pamoja kuunganisha mifumo yetu ya utendaji kazi ili tufikie mafanikio ya pamoja. Kama mahakama ilivyosonga mbele kiufanisi kwa TEHAMA, basi nasi tuige mfano huu. Rai yangu kwa vyombo vyote vya utoaji haki ni kuiga mambo mazuri yaliyofanyika. Niwahakikishie kuwa serikali ya mkoa wa Ruvuma itaendelea kufanya kazi kwa ukaribu na vyombo vyote pasipo kuingilia uhuru wao kiutendaji. Aidha, nitumie fursa hii kuwapongeza uongozi wa mahakama, hususan Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, pamoja na watumishi wote wa mahakama kwa kuboresha utendaji katika utoaji wa haki. Ukitofautisha na zamani, siku hizi malalamiko ya wananchi wetu juu ya huduma za mahakama yamepungua sana. Nafikiri hii imechangiwa na milango ya mahakama kuwa wazi kwa kila mtu bila kujali hali ya maisha yake.